Ati mumesemaje?
Katika ziara ya naibu wa rais William Ruto eneo la magharibi mwa Kenya, siasa za kumshawishi kinara wa ANC kujiunga na mrengo wa Hustler zimetawala anga.
Ati walipeleka Musalia hapa ati kwenda kumfanyia interview, alafu hata hawakumuita hata kumwambia majibu ilitokea namna gani.
Ruto ameonekana kumshawishi Musalia kujiunga naye, swali likiwa:
Watu wa hapa Butali, mnataka Musalia afanye na kitendawili ama afanye na mimi? Afanye na kitendawili ama afanye na Hustler? Afanye na Hustler.
Hayajakomea hapo. Ruto ameendelea kuganda kwenye mabega ya Musalia akionekana kupuzilia mbali vyama anavyoviita kama vya kikabila.
Tusikubali tugawanywe tukapangwa kwa vyama ya kona na kona na kijiji na kabila. Tujipange sisi wote katika chama ya kitaifa.
Watu wa Butali mtasimama na William Ruto 2022. Butali chama ni gani?
Eneo hili la magharibi mwa Kenya limesheheni vyama vingi, mfano ANC, Ford, Ford Kenya na cha hivi karibuni chama cha DAP.
Alafu juzi wameanzisha chama na wameanzisha hiyo chama kupitia mmoja wetu kutoka hapo Western, anataka akuje kumpanga zaidi. Mtakubali kupangwa? Mtakubali kupangwa?
Hatimaye Ruto ameshikilia msimamo kuwa rumba la BBI litazidi kuzama, akidai ujio wa Raila ulisababisha kufeli kwa serikali ya Jubilee, jambo ambalo linaonekana kukinzana na usemi wa Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jamhuri.
Turingia ati nobody can rege. Rege ilisimama haikusimama? Ilikwama haikukwama?
Funga kazi ya yote, siasa za uchumi zimesheheni, viongozi wakipigia debe mfumo wa bottom up.
Bana berumana ba mirembe.
Zablon Macharia, Undugu TV.